Cha kukusaidia katika maisha yako. Bwana yuko pamoja nasi asubuhi ya leo kutusaidia, na yuko pamoja nasi sawasawa na neno lake kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye yuko hapo hapo katikati yao, na tuombapo atusikia naye ututendea. Mungu wetu ni mwema. Tuna meza ya Bwana mbele yetu. Andika kichwa cha somo letu fupi, meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Tuangalie maneno ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Na wewe mgeni ambaye umekuja kuabudu pamoja nasi, twende pamoja siku ya leo. Jisikie vizuri, uko mahali salama asubuhi ya leo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 32. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 32. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile alotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa kuwa tumekwisha kumshukuru Mungu, nitangulie kusema kwamba meza ya Bwana haikukusudiwa kuwa taratibu za ibada au kanuni na desturi za ibada ya Wakristo au ya Kikristo. Na nikazie tena hapo kwamba meza ya Bwana sio kumbushio la tukio lililotokea miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Anaposema kwa ukumbusho wangu, anataka tushiriki au ushiriki yale yanayotokana na kazi ya msalaba. Anataka ushiriki au tushiriki yale yanayotokana na kazi ya msalaba, ambao ni muamara wa kazi iliyofanyika msalabani, ni faida, ni matokeo ya kazi iliyofanyika msalabani. Pale msalabani Bwana Yesu aligharimia ili hayo uyapate. Anapotaka tukumbuke hayo aligharimia msalabani. Na maneno haya ambayo nimeyasoma kitabu cha Wakorinto, alafu ukienda pia kitabu cha Mathayo sura 26, utaona kwa maneno hayo aliyasema, alikuwa anafanyaje? Anaelekea msalabani. Anataka tukumbuke kazi yake ya msalaba na gharama aliyolipa pale msalabani, ili tupate haya ambayo ni faida, ambayo naweza kusema kwamba kwetu ni fadhili zake kutokana na kazi ya msalaba. Kwa hiyo Bwana Yesu aligharimia hayo tuyapate kutokana na kazi ya msalaba. Na kazi ya msalaba ni ili upokee uponyaji na pia msamaha wa dhambi, uhesabiwe haki. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo meza ya Bwana ina uponyaji. Mwili wake Bwana wetu Yesu ni kwa ajili ya uponyaji. Damu yake ni kwa ajili ya utakaso, ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunapoangalia kwa habari ya kumega mkate, anavunja ule mkate. Kwa hiyo mkate unasimama kwa ajili ya mwili wake uliovunjwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mkate inakuwa ni kiunganisho au ni connection kati yetu na yale ambayo Bwana ametutendea kwa njia ya kuvunjwa kwa mwili wake, kwa njia ya kupigwa, kwa njia ya kuteswa, kwa njia ya kuumizwa katika mwili wake. Kwa hiyo tunapomega mkate na kuvunja mkate, mkate unawakilisha au unasimama kwa ajili ya mwili wake uliovunjwa. Mwili wake ulipigwa, uliteswa, ni kama uliraruriwa, damu ikamwagika. Lakini mwili ule ulivunjwa kwa makusudi, ulipigwa kwa makusudi.
Aliteswa mwilini kwa makusudi, alibamuzwa mwilini kwa makusudi. Twende Isaya 53. Bwana anataka tuyapate hayo, sio kukumbukia kama tu tukio la kihistoria au kama desturi ya dini ya Kikristo. Isaya 53 na ule mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, ni mwilini, alichubuliwa kwa maovu yetu, ni mwilini, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ni mwilini, na kwa kupigwa kwake tumepona. Anaangalia mbele, kazi ya msalaba. Hii shughuli yapi? Ni ya mwilini. Kwa ajili ya nini? Ya uponyaji. Maanake tunapoanza ule mstari wa 5 mpaka unakuja kumaliza kifungu kile, tumefanyaje? Alifanywa hayo, tufanye tupone. Yalifanyika wapi? Mwilini mwake. Mkate unapovunjwa, tunaposhiriki mkate tunashiriki nini? Uponyaji wake. Na kwa kupigwa kwake tufanye tumepona. Sasa tufanye, Petro anasemaje? Ukienda kwa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 2, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, anasema mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo yake, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Isaya anasema tumefanyaje? Tumepona. Ana focus wapi? Mbele. Petro anaangalia wapi? Nyuma. Kazi imekwisha kufanyika. Tulifanyaje? Tuliponywa. Kwa hiyo mimi na wewe kupokea uponyaji, mimi na wewe kuwa na mtizamo wa kupokea uponyaji katika mwili wangu, kwa sababu ya mwili wa Kristo uliovunjwa kwa ajili yangu ni halali yangu. Kwa hiyo tufanye kwa nini? Kwa ukumbusho wa nini? Wa kazi yake ya msalaba. Aligharimia, alilipa gharama. Mimi na wewe tupone, tufunguliwe katika mateso na maonevu juu ya miili yetu. Tuko pamoja wapendwa? Na kikombe ambacho tunapewa kukinywea, manake meza ya Bwana na mbega mkate, alafu tunanywa kikombe. Kwenye kikombe unapokea faida, manufaa au fadhili ya damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu iliyomwagika pale msalabani. Unapokea masamaha ya dhambi au msamaha wa dhambi. Na haya maneno tunayakuta kwenye kitabu cha Mathayo 26:28. Hebu tuende kule tuangalie kwa ajili ya wengine ambao haya maneno hawayajui. Mathayo 26 na ule mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokumbuka meza ya Bwana ni jambo la baraka sana. Sio desturi wala kawaida wala kanuni ya Wakristo au ya makanisa ya Kikristo, bali tunakumbuka nini? Kazi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuna nini? Kuna faida ndani yake, kuna manufaa ndani yake ambayo Bwana angetaka fanye tuyapate kila tunaposhiriki meza ya Bwana. Ni kwa ajili yetu. Yale mafao au manufaa yako hai mpaka sasa. Mathayo 26 na ule mstari wa 28. Anasema kwa maana hii ndiyo 27. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano mpya imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na pia Mtakatifu Yohana katika nyaraka zake, waraka itakuwa ni waraka wa kwanza, itakuwa ni sura ya kwanza na ule mstari kama wa 7 wa 8 hivi, 7 wa 8 na kuendelea, nazungumza habari ya kwamba damu inatutakasa. Sitakwenda kusoma huko, lakini hayo maneno tunaweza kuwa tunayakumbuka. Kwa hiyo damu ilimwagika kwa ajili nini? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi za walio wengi ulimwenguni. Kwa hiyo unapokea kikombe ni kwa ajili nini? Ya ondoleo la dhambi. Unatakaswa na unafanyaje? Unaponywa. Hata kama umekuja na makokoto yasiyofaa ndani ya moyo wako leo, asubuhi ya leo, ndani ya maisha yako, kiko kikombe. Unafanyaje? Unatakaswa. Halafu mkate unafanyaje? Unaponywa. Tuko pamoja wapendwa? Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo meza ya Bwana sio tu ibada ya kumbushio ya mateso ya Yesu. Si vibaya kukumbuka mateso ya Yesu, lakini sio hivyo tu, bali na faida na manufaa yatokana na nini? Na mateso ya Yesu. Yako wapi?
Tunaposhiriki meza ya Bwana, sio kufanya mambo ya kihistoria, hapana. Ni jambo li hai, li hai katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo meza ya Bwana ni ushiriki wa yale aliyogharimia kwa sadaka yake ya kutisha, kwa gharama ya kutisha pale msalabani. Kwa njia ipi? Ya mwili wake na damu yake ikamwagika. Kwa hiyo tunashiriki yale ambayo aligharamia kwa bei mbaya. Lakini tunamshukuru Mungu, muamara ulikamilika. Tuko pamoja pendwa, muamara ufanye ulikamilika, hakuna alichokisaza. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana uwe na ujasiri kwamba leo hii ninaposhiriki meza ya Bwana na mkate unapomegwa nami na ushiriki, napokea nini? Napokea uponyaji wangu. Una shida gani mwilini mwako? Una tatizo lipi? Mwangalie Bwana, mega mkate, mshukuru Bwana, alafu kula mkate wako na umshukuru Bwana kwa habari ya uponyaji wako. Kama kuna shida kwa habari ya mambo ya moyoni mwako, mwambie kwa kikombe hiki ninakuwa connected, naunganishwa na nini? Na damu yake itakasayo. Bwana ananitakasa, hakuna kinachobaki. Akuponya magonjwa yako, samani, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tuko pamoja pendwa? Hiyo ni Zaburi 103. Itakuwa ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa 5. Sasa kuna jambo ambalo nimelisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 27. Utaona kwamba Paulo anazungumza kwamba walikuweko wagonjwa na watu dhaifu ndani yao na baadhi yao wachache walikuwa wamelala. Ni kwa sababu gani? Nilipokuwa naangalia maneno haya, utaona kwamba watu hawa hawakuwa na dhambi zaidi ambayo ilikuwa inatajwa. Shida waliokuwa nayo ni kutokupambanua mwili, sio mwili kanisa, bali mwili wa nani? Wa Kristo. Kuto kushiriki mkate kwa kuthamini. Pale kini Petro anasema kwamba mnaweza kunywa nyumbani kwenu, msije kulewa wapi? Kanisani. Na mkale mkashibe huko. Mkija kanisani njoo kwa adabu. Heshimuni kazi ya Yesu pale msalabani. Msifanye mambo tu ya ovyo ovyo. Hawakuwa na dhambi nyingine nayoiona. Ni kutofanya, kutokuheshimu, kutokutilia maanani. Kwa hiyo hawakupambanua. Hawakuwa na ufahamu kwamba mwili huu tunaposhiriki ni wa thamani na kikombe hiki ni cha thamani. Ni tofauti na vile tufanye tulivyozoea kunywa sisi majumbani kwetu. Hapa ni nani? Ni Bwana, na anatokeza wapi? Msalabani. Mkate unafanyaje? Unatuunganisha na nini? Na kazi ya msalaba. Kikombe kinafanyaje? Kinatuunganisha na nini? Na damu yake ilimwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini mkate ni mwili ufanye uliovunjwa. Tunapovunja mkate tunaingia katika ni manufaa na faida ya kazi ya msalaba ya Yesu kuvunjwa mwili wake pale wapi? Msalabani. Alivunjwa kwa jinsi gani? Alipigwa kwa mijeredi, mwili wake ulichanachwanwa, damu zikamwagika, mwili wake ulitobolewa, alipigwa mangumi na makofi, akateswa. Shughuli hiyo yote mbaya na ya ajabu na ya kutisha ilifanyika mwilini mwake tuponye magonjwa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio simulizi wala hadithi hadithi, hapana. Ni shughuli ya rohoni iliyofanyika na ni halisi. Ndio maana yake tuko hapa. Kwa hiyo kuna nini? Kuna uponyaji wetu na masamaha yetu. Bwana alilipa sawasawa, gharama ikakamilika. Na akasemaje? Telestai, yani mfani imekwisha. Paid to the full. Hakuna alichokibakiza. Mimi na wewe tuwe huru. Sasa jambo hili nataka nini? Kuona na kuelewa. Liwe hai ndani yako kwamba Bwana alimaliza. Kama alimaliza, hakuna sababu ya kubebana na mambo haya na mizigo hii. Naomba uniinue kidogo Moses. Hakuna sababu ya fani ya kubebana na mambo haya. Hakuna haja ya kuburuzana na maonevu haya. Imetosha. Hakuna haja ya kuburuzana na maonevu haya ndani ya mwili wangu. Kama Bwana alilipa, kama Bwana alitoa, kwa nini mimi nitwae nibebe? Kwa nini nibebe alafu nitwae? Kwa sababu naiona katika neno la nani? La Mungu. Mathayo 8:17 asemaje? Mwenyewe aliutoa udhaifu wetu akayachukua magonjwa yetu. Ukienda kwa Petro na kwa kupigwa kwa mfaje, mliponywa. Na Mathayo anasema maneno haya na mnukuu nani? Anamnukuu Isaya. Kazi ilishafanyika. Mimi na wewe tukae chini na tuelewe na kwenda taratibu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, ona kupokea uponyaji. Ona kupokea nini? Kufunguliwa na kuwekwa huru. Usipoona haiwi. Elewa, zingatia ndani ya moyo wako. Hatukuja katika kawaida ya desturi.
Katika Jumapili mojawapo katika mwezi huwa tunashiriki meza ya Bwana. Basi ni kama desturi na kanuni na taratibu, ni kama itifaki ya kanisa. Tuko pamoja wapendwa? Lakini haipaswi kuwa hivyo, ni shughuli nzito ya rohoni. Kila tunaposhiriki kuna jambo ilipaswa lifanyike ndani ya mioyo yetu. Mwenye shida, shida yake fanye iondoke. Mwenye vibano viondoke. Kwa msingi upi? Wa neno la Mungu. Meza ya Bwana, mkate. Unasema kwa ajili ya mwili wake. Unapochukua mkate ukuunganishe na mwili wako wapi? Msalabani. Kazi ilifanyika. Unapochukua kikombe, kumbuka damu yake ilifanyje? Ilimwagika msalabani. Akajitoa kama sadaka, ni sadaka. Mwili wake sadaka na damu yake nini? Sadaka. Ili tupone na tusamewe dhambi zetu, tusafishwe na tutakaswe, tuwe huru, tusiendelee kuwa wafungwa tena na kuonewa na yule mwovu Ibilisi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amina. Kwa hiyo hawa Korinto walikuwa na shida hiyo ya kutokuona na kuelewa vizuri, kwa anachanganya changanya na endea meza ya Bwana pasipo heshima na pasipo adabu. Kwa hiyo kwa kutokutambua, hata wewe kama usipotambua jambo hili unakosa, unaweza kukosa baraka. Kwa hiyo unaweza kukosa baraka ukashiriki isivyostahili, kwa sababu na hawa wa Korinto walikuwa wanashiriki isivyostahili, baadhi yao, sio wote, walikuwa wanashiriki isivyostahili. Nasema kwa sababu hiyo, sio kwa sababu ya dhambi, walikuwa watu ambao walikuwa na dhaifu na wagonjwa, na baadhi yao walikuwa mfaje, wamelala. Kwa sababu gani? Ya kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Yaani unapokea meza ya Bwana kama kawaida na desturi ya makanisa ya Kikristo au ya makanisa ya waliookoka, na makanisa yote na madhehebu yote, hata yasiyookoka wanakuwa na ushirika wa meza ya Bwana. Na sijui wanafanyaje, mimi sielewi, nisiingie huko, hainihusu. Mimi nashiriki uhalisia ambao umetokea wapi? Umetokea moyoni. Lakini huko pia wanakuwa na adabu, wakikumbuka na kuheshimu kazi ya msalaba. Sisi tunaheshimu kazi ya msalaba na kuienzi kazi ya msalaba kwa kumpokea Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yuko moyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badala ya kupokea baraka walikuwa wanapokea mambo mengine, na Bwana kuwarudia hata kuwatandika baadhi yao wakawa nini? Wakawa dhaifu na wagonjwa kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Kwa nini isivyostahili? Yaani haoni, anakuwa mjinga, haoni, haelewi kile ambacho Bwana amemfanyia. Kwa anaona kama jambo la kawaida la kidesturi desturi tu ya udini. Hatukuja hapa kwenye desturi ya udini. Bwana yuko kazini na kazi ya Bwana i hai. Na Bwana yu hai pamoja nasi. Na kazi yake i hai. Kama i hai, iwe hai ndani ya mwili wako, iwe hai ndani ya moyo wako, iwe hai ndani ya nafsi yako, iwe hai ndani ya maisha yako, kwa sababu Bwana yu hai na wewe u hai pia, umeungwa naye, ni roho moja naye. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Tumeunganishwa naye. Sasa tunajitambua pamoja naye. Hata katika ule ubatizo unatueleza vizuri kwamba ubatizo sio tu alama tu ya nje. Una spiritual implications ambazo ni kali sana, kwamba kwa ubatizo ule mlikuwa pamoja nani? Na Kristo Yesu. Mlikufa pamoja naye, mkazikwa pamoja naye, mkafufuliwa nani? Pamoja naye. Na alipopaa mkapaa ndani yake, alipoketishwa mkaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amefanya kwa ajili yetu, lakini tulikuwa pamoja naye akatubeba. Unapokumbuka kazi ya msalaba, kazi ya meza ya Bwana, hayo yote ni halisi. Hatushiriki maneno ya hadithi hadithi, simulizi za hapa na pale, mambo yaliyopita na wakati. Hapana, ni fresh. Mambo ya rohoni ni fresh, na damu yake ni fresh, inanena mema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa hiyo tushiriki meza ya Bwana kwa ujasiri. Unapochukua mkate na kikombe, iweni jasiri kwamba hii ni nini? Ni connection. Naunganishwa na nani? Na msalaba wake. Naunganishwa na nini? Na mwili wake ulioharibiwa. Naunganishwa na nini? Na damu yake iliyomwagika. Kwa hiyo kazi ya Bwana faje inaendelea ndani yangu. Kilichokuwepo nitakiambia kwa jina la Yesu, ondoka. Sio kumwomba Mungu afanye, hapana, amuru kwa jina la Yesu. Si umepewa mamlaka, sio kuhubiri tu na kuamuru mambo yasiyofaa yasiyopasa yaondoke. Si Bwana alisema Marko 11 kwamba tukiambia mlima ongoka unafanyaje? Unaondoka. Hiyo mamlaka tunayo. Kuna mambo mengine sio ya kumwambia Bwana afanye, amuru, fukuza, tupa nje kwa jina la Yesu.
Maradhi, magonjwa, udhaifu ulionao katika mwili wako, mambo yanayokusumbua, amuru kwamba nashiriki meza ya Bwana, najua kwamba kazi ya Bwana imefanyika, mwili fani ulivunjwa kwa ajili yangu, na kwa ajili hiyo namshukuru Mungu kwamba kazi fani ilifanyika, muamala ulikamilika, na bado umesimama hata milele. Nafukuza ugonjwa huu, nafukuza maradhi haya, nafukuza uonevu huu, nafukuza makandamizo haya, natupa nje kwa jina la Yesu. Ujasiri ni jambo la muhimu sana. Ujasiri. Hatuko hapa kufanya udini, hapana. We are serious katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuko hai, we are alive in him. Tuko hai ndani yake. Na yeye sio legevu na sisi sio legevu. Alikufa kama mlegevu mwana kondoo, lakini baada ya kufufuka ni nani? Simba aliye wa kabila la Yuda na nguruma. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi wafanye tuna nguruma ndani yake. Tuko pamoja naye, ametubeba, si kwa uwezo wetu na nguvu zetu, bali yeye ambaye tumeunganishwa naye. Yeye ndiye mzabibu wa kweli, sisi ni tawi ndani, matawi ndani yake. Kwa hiyo tuna ujasiri katika yeye, anatutia ujasiri. Ujasiri wake ni ujasiri wetu, nguvu yake ni nguvu yetu, uzima wake ni uzima wetu, ushindi wake ni ushindi wetu, haki yake ni haki yetu. Haleluya. Banako raka bataramanda timo takananda na imora bakati ya robatamba rabakorianda patoma rabakasa rabaso matobe rabasaka madhoni ya robanda beri makotaya mantali ya robalana Roma kariano mantolia kolamba ponta libano bakania romba ponto libano barkariana rama mosere bako rema katarama ndamna pare manora papuri marabakania mori bakanta poti maramasoka papori marabaka hozania. Nimezungumza habari ya uponyaji. Uponyaji, kuna uponyaji hutokea papo kwa papo. Kuna uponyaji ambao hutokea taratibu, lakini uponyaji upo. Cha msingi ni mimi na wewe kukubali na kuenenda kama neno la Mungu fanye linavyosema. Sasa uponyaji huo unaweza kuja haraka papo kwa papo, pia unaweza kuja kwa taratibu, lakini la msingi uponyaji upo na tunao. Kwa kupigwa kwake tufanyaje? Tuliponywa. Na uponyaji huo tunaupokea kwa imani. Kwa imani. Marko 11:23 sema kwamba yoyote myaombayo aminini mnayopokea na yatakuwa yenu. Marko 11:23. Marko 11:23. Marko 11:23. Inazungumza habari ya mlima. Aminini nawaambia yoyote atakayewaambia mlima huu ngoka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Inakwenda pamoja. Tuko pamoja wapendwa? Amini. Huna shaka moyoni kwamba alifanya muamala fanya umekamilika mpaka milele. Hata leo umefanya umekamilika. Damu inanena mema. Tuna agano na Mungu wetu, na lile agano limetiwa nini? Limetiwa muhuri kwa damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposema, unapoamuru, unafukuza na kukemea na kuondokana na uonevu, pokea, pokea, pokea ndani ya moyo wako, usiwe na shaka wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo uponyaji unakuja kwa jinsi gani? Kwa kukiri. Unapokiri ni kwamba unasema, unatamka maneno kama Mungu anavyosema katika neno lake, kama anavyosema katika ahadi zake. Kwa unarudia humo humo, unakiri yale ambayo ameyasema. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa imani. Tuko pamoja wapendwa, kwamba kwa kupigwa kwake nifanyeje? Niliponywa. Mwenyewe alitoa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu. Na kwa kupigwa kwake nifanyeje? Niliponywa. Kama vile tunavyopokea wokovu. Wokovu tunaupokea kwa imani. Lakini kwa tufanye, tunaamini moyoni mwetu. Lakini tufanye, tunakiri. Nasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanyaje? Utaokoka. Kwa moyo mtu huamini atakuhesabiwa haki, kwa kinywa ukiri hata kupokea wokovu. Kwa hiyo na uponyaji tunapokea hivyo hivyo. Tunapokaribia kushiriki meza ya Bwana, niseme kwamba meza ya Bwana ni ya kuheshimiwa kwa sababu ya yeye ambaye alitoa nafsi yake akaimwaga pale msalabani, mwili wake ukapigwa, damu yake ikamwagika. Tunamheshimu sana, ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetupenda kuliko vyote.
Akajitoa kwa kujimaliza. Biblia inasemaje kwamba alitupenda akatupenda upeo. Itakuwa ni Yohana sura 13. Alipenda watu wake akawapenda upeo, mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana ametupenda fanye akatupenda upeo. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki meza kwa heshima, sio kwa mazoea, sio kwamba ni mambo ya kidini, ya kiassemblies, ya Kipentekoste, ya Kikristo. Hapana. Kuna tukio la ajabu sana ambalo linabadilisha wanadamu ulimwenguni kote. Wale wanamwamini Kristo Yesu wakampokea kuwa Bwana Mwokozi wao, linawabadilisha, linawageuza. Mimi na wewe tumebadilishwa, tumegeuzwa tabia zetu na mwenendo wetu. Kama hujageuzwa tabia zako na mwenendo wako, hujaokoka. Kila aliyeokoka amebadilika. Tabia na mwenendo vimebadilika. Hatuishi maisha ya utu wa kale. Huko tulishaondoka zamani za ujinga. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuvue mwenendo wa utu wa kale, tutupe kabisa. Nasema tuvue, tumeamua tuvue, nasema vueni, ondoweni, fisheni. Yaani uwezo tunao, tuondokane na mambo haya na maisha namna hiyo. Ni zamani za kijinga tuishi katika hayo. Sasa tuko nuruni, hatuko gizani. Tuenende kama Bwana anavyotutaka katika neno lake, kwa maneno, kwa mawazo na matendo. Wao wanakuona, hawa hawakuoni. Uko katikati ya watu wa Mungu au uko nje kwa watu ambao hawajaokoka, msimamo ni ule ule. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa Kristo Yesu, ni barua unasomwa. Tuenende kama Bwana atakavyo, kama Bwana apendavyo. Hatukuja duniani kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yake. Tumekuja kumuishia yeye apate kutukuzwa katika maisha yetu. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana ni kwa heshima kwamba jina lako libarikiwe. Niko hapa kama nilivyo kwa sababu ya sadaka yako uliyoitoa msalabani, damu yako na mwili wako. Ninakuheshimu, ninakupenda. Na maisha mazuri ya shukurani ni maisha matakatifu. Ni shukurani tosha kwa Mungu wetu. Yaani kwamba nifanye, Mungu amenitenga, nifanye, nimejitenga na hayo yote. Sitajiachia. Ukishaokoka hakuna furu kujiachia. Tunakwenda kwa mahesabu. Tunapima. Mungu ametupa hekima, maarifa na ufahamu wake. Hatutumbukii kila mahali. Tunanyoka katika njia iliyonyoka ya Mungu wetu. Yaani tunaishi sawa sawa na nini? Na neno lake Bwana Mungu ndiyo njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanaostahili kushiriki meza ya Bwana ni wale wote waliookoka. Wale wote waliookoka. Kama una mambo yasiyokaa vizuri, una nafasi ya kuyaweka vizuri. Iko damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Lakini kuna tahadhari au angalizo. Kama umetoka huko ulikotoka ukiwa umetengwa, uko chini ya adhabu, si vizuri kushiriki meza ya Bwana. Si sahihi. Kaa chini ya adhabu mpaka umalize. Ushiriki meza ya Bwana kwa kumtukuza Bwana Mungu wako. Nirudie tena. Unapopokea mkate ni nini? Ni kiungo kinakuunganisha nini? Na mwili wa Kristo Yesu uliovunjwa wapi? Msalabani. Unapopokea kikombe ni kiungo kwa damu ya Bwana wetu Yesu iliyomwagika wapi? Msalabani, inaitwa damu ya msalaba. Naomba praise team. Niombe wahudumu wa meza ya Bwana tafadhali watusaidie.
Wahudumu wa meza ya Bwana. Tunapojiandaa tuimbe pambio wakati wahudumu wanajiandaa kuweka vizuri mambo ya meza ya Bwana, tukimwambia Bwana Mungu ni mwema, alimtoa Yesu kwa ajili yetu, mwanaye wa pekee, naye akafa kifo cha ajabu cha kutisha, akalipa gharama ya kutisha, gharama mbaya sana, lakini mimi na wewe tumepatikana. Mungu wetu ni mwema.
Mungu umwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Tunapoimba pambio hii, kumbuka wema wa Mungu, kumbuka fadhili za Mungu, kumbuka huruma zake, kumbuka rehema zake, kumbuka msaada wake kwako.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Anipenda, Mungu yu mwema,
Yu mwema,
Mungu yu mwema.
yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema.
Haleluya,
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 haleluya, ni kwa Bwana Yesu. Na heshima, na heshima,
na heshima,
na heshima ni kwa Bwana Yesu. Utukufu, utukufu, utukufu ni kwa Bwana Yesu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwa wa rehema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Watakuletea mkate, utashika mkate usubiri. Utakuletea mkate, shika mkate na usubiri. Baadaye utakuletea kikombe, utashika kikombe alafu usubiri.
Ilimwagika damu, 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 damu,
Kama mkate uko tayari, naomba tupeleke tuwagawie watu huo mkate. Wenye mkate wapeleke mkate kwa watu.
Ilimwagika, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu ya Yesu, ilimwagika damu, ilimwagika itakasayo, ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu. Alisema imekwisha, alisema imekwisha, Yesu alisema imekwisha. Msalabani alisema imekwisha, sema imekwisha, alisema imekwisha, alisema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Tuko huru, alisema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Tumepona, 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 kwa damu yake tumepona. Tumepona, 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 tuliponywa, tuliponywa. Tumepona, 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 tumepona. Tuko huru, tumepona, tumepona, amini, tumepona kwa damu yake, tumepona, tumepona. Vifungo vyote vimekatika kwa kazi ile ya msalaba, kwa damu yake tumepona.
Hakika tumepona, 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 hakika tumepona, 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 tumepona kwa damu yake Yesu. Tumepona, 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 hakika tumepona, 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 tumepona kwa damu ya thamani yake Yesu. Tumepona, tumepona. Amini kwamba we umepona, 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 umepona kwa damu ya Yesu. Umepona, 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 umepona. Nimepona, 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 nimepona. Kanisa tumepona, kanisa tumepona, nimepona, nimepona, tumepona, tumepona, tumepona,
Niulize kama yuko mtu ambaye anastahili, unaona kwamba unastahili kushika meza ya Bwana lakini hujaletewa mkate. Nyosha mkono wako tukuhudumie, tukuletee mkate. Naona hakuna. Sote tuna mkate tayari. Sasa naomba kikombe kipelekwe kwa watu tafadhali. Unaletewa kikombe, utapokea kikombe alafu usubiri.
Damu